Kuna mtumishi mmoja alikuwa ameenda kuhubiri nchi za Kihindi huko. Na alipoenda kuhubiri, mfalme wa eneo lile akakasirika. There are the people wamejitoa miili yao kuwa dhabihu iliyo hai. Sasa yule mfalme alikuwa na shimo kubwa la kuwafukia watu ambao ana hasira nao, watu ambao wamemchukiza sana. Na yule mfalme alikuwa hataki kusikia habari za Mungu. Wakati yule mtumishi ameenda kuhubiri, akamwambia usihubiri. Akagoma. Alipogoma akatuma watu wamkamate. Akamtupa kwenye shimo ambalo limejaa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Limejaa nini? Mizoga. Ukigeuka ni harufu kali. Unajua alichofanya mule ndani. So alichokifanya, anasema akaanza kuhubiria. Akasema kama nimezuiliwa kuhubiria watu kule, nitahubiria hii mizoga humu ndani mpaka imjue Yesu. Kaanza kupiga injili. So akaendelea hivyo, anapambana na hiyo nzito. Anasema ikatokea siku anashangaa amepigwa na kamba. Mtu anamwambia shika hiyo kamba, anaanza kujivuta. Akaanza kuvutwa juu, kuvutwa juu. Mwisho wa siku akajikuta anatoka nje. Mfalme akashangaa. Ili shimo si nilifunga? Nani amelifungua? Anasema kumbe aliweka funguo hapa. Yaani alipofunga siku ile aliweka funguo hapa. Akaitisha walinzi wake wote akasema nafanya inspection. Mtu ambaye alihusika katika kufunga hili na ameruhusu kufunguliwa atachinjwa mara moja. Kwa wametafuta, wametafuta kote wamekosa. Bahati nzuri mtu mmoja akaona funguo hapa. Mfalme, funguo si hapa. Hey. Mbona nayo mwenyewe imekuwaje yule mtu katoka? Utiishi wa Mungu ukashuka juu ya mfalme. Akaogopa tena kumzuia. Manake neema ya Mungu ya kupeleka injili, ya kutimiza kusudi ilithibitika juu ya yule mtu. Lakini kwa sababu gani? Alijidhabihu, alijitoa, alijimaliza. Warumi 12:1 anasema, basi na wasihi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Dhabihu iliyo hai ni dhabihu ambayo unajikana, unajitoa katika pointi ya mwisho, na katika ile pointi ya mwisho ndipo Mungu anapodhihirika. Unajitoa katika viwango vya kusema hapa Mungu nimejitoa mpaka mwisho. Mungu anaitaka tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza yeye. Akishaiona ile dhabihu, mahali hapo anaachilia neema yake. Kama unataka kutembea na neema ya Mungu, toa maisha yako kuwa dhabihu iliyo hai. So you want to see the grace of God, be a living sacrifice. And to be a living sacrifice up to your end point of your ability, do it for God. Fanya hicho kwa ajili ya Mungu. God will manifest. I say God will manifest. Usiku wa leo neema ya Mungu itaanza kufunuliwa juu ya maisha yako, kwa sababu umekubali kutoa mwili wako, kutoa maisha yako kama sadaka takatifu. Acha nikwambie mtu wa Mungu, mahali popote ambapo sadaka ya kweli ilitolewa, Mungu alitokea pale.
Amen.
Mahali popote ambapo kuna sadaka imetolewa, Mungu anatokea.
Amen.
That is a principle of God. Kuna watu wanajua how to attract God. Wakati Gideon ametoa sadaka, Mungu alifanya nini? Alishusha moto. Wakati Elia ametoa sadaka kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu, Mungu alifanya nini? Wakati Manoa na mke wake wanataka udhihirisho kwamba Mungu amesema watamzaa Samsoni, walipotoa sadaka Mungu alifanya nini? So every place there is a sacrifice, God will reveal.